Taasisi ya TuliaTrust imekabidhi mifuko 30 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa vyoo, ambapo shule hiyo yenye watoto zaidi ya 1700 inakabiliwa na upungufu wa vyoo.
Wendo tulia tulia tulia, Wendo tulia tulia tulia, Wendo tulia tulia, Mbunge wetu, mama yetu, mama yetu, Mbeya yetu, Mbeya yetu, unafanya kazi, unafanya kazi mama, unajenga mkoa mama, unaleta hamasa kwa vijana. Wendo tulia mama, Wendo tulia tulia, tulia, Wendo tulia tulia, tulia, Wendo tulia tulia, mbunge wetu, mama yetu, mama yetu, wa Mbeya yetu, Mbeya yetu. Twakupa pongezi mama yetu Tulia, kwa kazi kubwa unazozifanya mama. Hakika umetenda mambo mazuri na makubwa mashuleni na mahospitalini. Umesaidia watoto wasiojiweza mama, umeendeleza mashuleni kwa michango. Oh, Wendo Tulia mama, Wendo Tulia mama, Wendo Tulia mbunge wetu wa Mbeya, Wendo Tulia, Wendo tulia tulia, tulia, Wendo tulia tulia, tulia, Wendo tulia tulia, mbunge wetu, mama yetu, mama yetu, wa Mbeya yetu, Mbeya yetu.
Ni nyimbo iliyoimbwa na wanafunzi wa shule ya sekondari Mwakibete baada ya meneja TuliaTrust Jacqueline Boaz kufika shuleni hapo. Akikabidhi saruji hiyo, meneja TuliaTrust ametoa neno.
Pia kuleta vifaa vichache ambavyo viliombwa na shule kama simenti mnaiona iko hapo mifuko 30. Hivi viliombwa na shule kwa ajili ya umaliziaji nafikiri wa vyoo, na sisi leo tukasema ngoja tuwaletee tuweze kukamilisha ahadi ambayo iliombwa.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya Mwakibete Lusajo Thomas Kamwela amesema msaada huo utapunguza changamoto ya upungufu wa matundu ya vyoo.
Jina naitwa Lusajo Thomas Kamwela, mkuu wa shule ya sekondari Mwakibete. Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwamba tumepokea ugeni huu kwa ajili ya shughuli za ujenzi na shughuli za watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu. Kipekee mimi namshukuru mheshimiwa pamoja na TuliaTrust. Hatuwezi tukasahau. Walikuja hapa, walituletea milioni 2 kwa ajili ya madarasa yako hapo nyuma, kuweka vioo na kuweka flame, na tumefanyia kazi. Wamerudi tena wametuletea hiyo mifuko 30. Sasa hivi cement imepanda, ukikalculate ni hela kubwa tu.
Mwakilishi wa diwani wa kata ya Mwakibete Rodrick Mwang'onda amemshukuru mbunge wa Mbeya mjini na taasisi yake.
Uwepo wa mheshimiwa mbunge wetu Naibu Spika Tulia, amekuwa mara nyingi akifadhili shule hii, na kwa leo ametuletea tena mifuko ya sementi kuonyesha kwamba bado anatujali. Mimi binafsi kwenye kata ya Mwakibete nasema kwamba mheshimiwa mbunge naibu spika alichelewa wapi? Maana tumeteseka miaka kadhaa hapa bila usaidizi, lakini sasa safari hii tunasema na tunaomba wananchi wote wa Mwakibete kwamba Mungu amlinde huyu mheshimiwa mbunge, amuhifadhi hata kipindi kijacho. Sisi kama kata ya Mwakibete tumejitolea kuwa bega kwa bega naye kuhakikisha anavuka, anatuvusha.
Naitwa Pendo Sawe, ni mtendaji wa kata ya Mwakibete.
Givness James, Jacqueline Menas, Gift Chege, Tekla Sindani, Happy Ngogo, Laeli Angomwile.
Tunapenda kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, tunapenda kutoa shukurani kwa foundation ya Tulia Kwa kutusaidia mifuko 30 ya simenti ambayo itatusaidia katika ukarabati wa vyumba vya madarasa pamoja na ukamilishaji wa vyoo shule ya sekondari Mwakibete.
Victoria Mwakipesile, Zainabu Nasoro, Violet Sigiza, Lucy Sanga, Clara Chua, Irene Mwaikopola,
Lakini pili, tunapenda kushukuru kwa mchango wake, anaendelea kutusaidia katika shule ya sekondari Mwakibete, na tunaomba pia atakapopata nafasi nyingine aendelee kutusaidia.
Nancy Donald, Rosemary Zakaria, Latifa Ndilias, Gladness Ndunda, Laeli Ali, Loveness Mwakisopile, Anita Simbeye, Lecho Mwampeta.
Bado tuna uhitaji wa mifuko ya simenti kwa sababu bado tunaendelea na ujenzi, tuna upungufu wa ujenzi wa chumba kimoja cha darasa pamoja na ukarabati wa vyumba vya madarasa.
Nao baadhi ya watoto wa shule hiyo hawakusita kuonyesha furaha yao baada ya kupokea saruji.
Kwa majina naitwa Hazina Jafet Ndabila, nasoma shule ya sekondari Mwakibete, nipo kidato cha tatu. Nataka kusema asante kwa kiongozi wetu Tulia. Kikubwa tu tuseme asante, mzigo tumeupata, Mungu akubariki.
Anaitwa Anthony Andrew, nasoma kidato cha 3A na anasema kushukuru Tulia kwa vitu vyote alivyotufanyia katika shule hii. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.
Kukamilika kwa vyoo hivyo vinavyojengwa kwa ushirikiano wa wazazi na kamati ya shule kutasaidia kupunguza msongamano katika vyoo kipindi cha mapumziko. Kutoka hapa shule ya sekondari ya Mwakibete jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.